Niaje niaje Tanzania, mko vizuri? Ni siku fresh sana kuweza kujuzana story ambazo zimekiki kinoma noma kupitia Dizzim Online, sio? Na nikujuze kwamba una nafasi ya kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online leo, ukaweza kusoma story kibao za michezo pamoja na burudani ambazo zinakiki kinoma noma kila siku. Lakini pia dondoka kule YouTube at Dizzim Online Official, subscribe hiyo YouTube channel yetu ili uweze kupata exclusive kibao ambazo zina kiki kinoma noma. Tembelea sasa website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com leo ili uweze kusoma story kibao ambazo zina kiki kinoma noma kila siku, sawa? Baadaye Mchopa the best boy, asante sana kwa Smile pamoja na mziki ambao unasababisha kila kitu. Na nikujuze mchongo poa kutoka kwa Smile ni kwamba kwa wale watu ambao wanapenda internet yenye kasi zaidi Tanzania, tumia mtandao wa Smile leo kwa matumizi ya WhatsApp, matumizi ya Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Pia wazee wa kudownload movie na kucheki mishemishe kibao kupitia kwenye mitandao. So mchongo ni kutumia tu mtandao wa Smile leo, utaweza kuenjoy na huduma zote ambazo zinapatikana kupitia mtandao wa Smile. Download sasa app yako ya mziki ili uweze kuwa mjanja zaidi kwa kupata exclusive kibao, ngoma kibao za bongo na nje bongo ambazo zinatoka kila siku, unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Ukidondoka pale Play Store una install app yako ya mziki, alafu unaweza kuenjoy na hizo mishemishe zote ambazo tayari nimekusanua, au sio eh? Bana, so story ya kwanza leo inamhusisha Tanzania Sweetheart, mwite Madame Wema Sepetu, ni dada ambaye anawakilisha kwenye tasnia ya Bongo Movie kule. Alishawahi kuwa Miss Tanzania mwaka wa 2006. So kitu kikubwa ambacho kinamhusisha Wema Sepetu leo ni kwamba amekitifuatifua kupitia ukurasa wake wa Twitter mara baada ya kutweet kitu ambacho kimeleta mkanganyiko sana miongoni mwa watu kule Twitter. Na tweet ya Wema Sepetu inasema kwamba ukiona swala anaringa sana kule mbugani, basi ujue bwana Simba ni bayo wake, sawa eh? Na sijui yupi ni swala ambaye anaringa baada ya kuliwa tena na Simba. Hicho ni kitu ambacho Wema Sepetu ameweza kukiandika kupitia Twitter account yake, sawa eh? Na story nyingine inamhusisha mchizi ambaye anawakilisha Weusi Kampuni, mwite Nikki wa Pili, msemaji pia wa Weusi, sawa eh? Story kubwa ni kwamba kufuatia na mishemishe ambazo zinaendelea sasa zikiwa zinamhusisha RC Makonda pamoja na kituo cha Clouds Media mara baada ya kusadikika kwamba RC alikuwa ameenda Clouds Media usiku na askari wakiwa wamebeba bunduki. So leo pointi ya msingi ni kwamba waandishi wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari wameungana nchini kupinga vikali kitendo ambacho kimefanyika. So kufuatia muungano ambao umefanyika wa vyombo vya habari pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari, Nikki wa Pili sasa ametoa ushauri kwa wasanii wenzake ya kitu ambacho ameweza kukiandika kupitia Instagram account yake mtu mzima Nikki wa Pili ni kwamba hongera vyombo vya habari kuungana, wasanii sisi hata mwenzetu auawe tutatizama tu kimtizamo finyu, kitu ambacho ameweza kukiandika mtu mzima Nikki wa Pili. So yeye anachotaka ni kuhakikisha kwamba hata wasanii wanaungana basi kunavyotokea mishemishe yoyote, sawa bwana. Tukielekea nchini Kenya tunakutana na bidada Victoria Kimani, na pointi ya msingi ambayo inamhusisha bidada Victoria Kimani ni kwamba ameweka wazi kuwa mara baada ya kufanya vizuri kwa albamu yake ya Safari, kitu ambacho kinafata sasa ni kuiama lebo yake ya Chocolate City yenye maskani yake kule nchini Nigeria. Ameandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So haijafahamika wapi bidada Victoria Kimani ataenda kupiga kazi, lakini mpaka sasa hicho ni kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, story nyingine inamhusisha Mheshimiwa Temba all the way kutoka TMK Wanaume Family, yameweka wazi kufuatia na maneno ya muda mrefu sana kwamba Mheshimiwa Temba anabebwa na Chege, that's why anakuwa ana delay sana kuachia kazi zake. Mheshimiwa Temba anasema kwamba sio kweli kwamba anabebwa na Chege Chigunda, na pointi ya msingi ni kwamba kuchelewa kuachia projekti zake hapa kati ni kwa sababu alikuwa anafanya biashara na mtu ambaye alikuwa anafanya naye biashara alimdhulumu pesa yake, kitu ambacho kilimfanya sasa akae kimya kuweza sasa kujichanga, mwisho wa siku aweze kurudi tena kwenye game ya mziki na kuyasimamisha maisha yake. So kauli kwamba yeye anabebwa na Mheshimiwa Temba, hayo ni mawazo tu ya watu na kila mtu ana uhuru wa kuongea kitu ambacho anajisikia, so hawezi kumkataza mtu yoyote kuzungumza, lakini anasema kwamba project yake ilibidi itoke before hata ile ngoma ya Chege ya Kelele za Chura, sawa. Hicho ni kitu ambacho Mheshimiwa Temba ameweza kusema. Na story ya mwisho leo kupitia story kubwa tano za kiburudani pamoja na michezo inamhusisha mtu mzima Barakah the Prince pamoja na lebo yake Rockstar 4000. Na point ya msingi ni kwamba kumekuwa na maneno muda mrefu kwamba mtu mzima Barakah the Prince kama Rockstar 4000 haimtendei haki kwa sababu anaonekana kama chawa wa Alikiba, au kwa lugha nyingine anaonekana kama shabiki wa mtu mzima Alikiba. So meneja wa Rockstar 4000 Bidada 7 Mosha leo ameweka wazi kufuatia kauli hizo ambazo zimekuwa zikienezwa kwa muda mrefu sana na 7. Kitu ambacho ameweza kukizungumza ni kwamba ni utaratibu ambao watu wameshazoea, au sababu amna record label nyingi Tanzania, ni kama we ni Simba au Yanga. Kwa Barakah inakuwa ngumu sana kwake kumuuza kwa sababu entertainment ilivyojijenga kwa muda huu hapa, lakini ni kitu kigeni kwa sababu Rockstar haijasaini wasanii wengi. Kwa hiyo wale wasanii wachache ambao wako inaonekana kama wako chini ya mwamvuli wa mtu mzima Alikiba hivi, lakini tunavyoendelea mbele watu watazidi kuelewa jinsi ya kutofautisha hivi vitu, kitu ambacho amekisema Bidada 7 Mosha leo, au sio? Hizo ni stori kubwa tano za kiburudani pamoja na michezo ambazo leo zimekiki kupitia Dizzim Online. Asante sana wewe ambao unaendelea kufuatilia. So point ya msingi ni kwamba hujachelewa bado kwa story nyingine kibao ambazo zina kiki kinoma noma. Tembelea website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com leo ili uweze kusoma story kibao za kiburudani pamoja na michezo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, lakini ukaingia kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online. Asante sana kwa Smile, na nimekujuza kwamba kama unahitaji internet yenye kasi zaidi Tanzania, usisite kutumia mtandao wa Smile kwa matumizi yako yote ya internet, lakini pia bila kusahau kudownload app yako ya mziki kama unahitaji ngoma kali za bongo na nje ya bongo. Mziki pekee ndio platform ambayo inakuwezesha kupata hivyo vitu vyote kwa urahisi zaidi. Mimi Mchopa the best boy, tugumiane tu kule Instagram Mchopa TZ, Twitter Mchopa the best boy, Facebook Rajabu Mchopa. Do what it do what it does mzee, do what it do.